Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu bomba iendayo kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Zedi pamoja na Judith walikuwa kijijini wanaofahamu ukweli kwamba wao ni ndugu. Lakini mwishoni kabisa Zedi aliamua kuondoka pale nyumbani akisema narudi sasa hivi, lakini toka 7 za mchana mpaka saa 2 saa 3 za usiku bado jamaa alikuwa hajaonekana. Na ndipo walipoamua kulala wakidai kwamba yeye ni mwenyeji wa kule, hivyo anaweza kuwa maeneo ya pale pale kijijini. Lakini ukweli ulikuwaje? Jamaa alikuwa ameenda wapi? Baada ya kujua kwamba Judith alikuwa ni ndugu yake wa damu japo upande wa mama tu. Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu hapa ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu, mtunzi akiwa ni Agen Bellis na msimuliaji wako ni Kamida Director Owen. Nikumbushe tu kwamba ndani ya SmixApp huko ndiko simulizi nyingi nzuri zinakuanzia, na mwisho wa simulizi itakuwa ndo mwanzo wa simulizi moja kale inayokwenda kwa jina la Maumivu iliyoandikwa na Bibie Salma Rashid. Mimi na wewe tutakutana huko na tutafanya yetu kweli kweli. Basi kilichoendelea twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 10 ya simulizi Kibaka Mtaalamu na sehemu ya mwisho kabisa. Asubuhi na mapema mjomba wake na Zedi aliamka na kufika sebuleni. Alikuwa ameshika mtoto huku akimchezea chezea na kumtania mashavu. Mtoto alikuwa akicheka sana kwa furaha. Alionekana mtoto wake maana alitoka naye chumbani. Alisogea kwenye TV akaiwasha, alafu baada ya sekunde chache akaondoka pale akiwa na remote mkononi, kisha akaketi kwenye sofa na kuanza kuangalia taarifa ya habari. Simu iliyokuwa kwenye chaji iliita na ndipo akaitazama na kuita. Zedi, amka, amka, naona mke wako anapiga hapa, alisema mjomba. Yani kumbe baada ya Zedi kuondoka kule kijijini, moja kwa moja aliingia hadi Arusha kwa mjomba wake. Na baada ya sekunde chache tu Zedi alikuja hadi sebuleni, lakini kabla hajaifikia simu ilikatika. Akajinyosha huku akitoa sauti fulani hivi ya uchovu kutokana na usingizi. Huyu mwanamke mimi hata sijui nifanyaje mjomba, nimeishiwa nguvu jana, aliongea mtaalamu na kuichukua simu yake kwenye charge akaitoa lock na kufungua message za binti zilizokuwa na malalamiko mno. Kwa nini mjomba uliishiwa nguvu? Aliuliza. Mjomba, mwanamke niliyeishi naye zaidi ya wiki 6, kumbe ni mtoto wa mama yangu. Yaani nimechanganyikiwa ujue, alisema halafu akaiweka simu kwenye sofa. Zedi, mtoto wa Estara au mama mwingine? Aliuliza mjomba. Mtoto wa Estara huyo huyo anko. Mungu wangu, sasa ikawaje na ukajuaje? Mjomba, ule mkufu ulionipa ulikuwa unafanana na wako, ni copyright hadi naogopa yani, alisema Zedi. Ambaye zaidi nimefika hadi Kimoi, nimemkuta akiwa na mama mdogo Grace, yani wameshafahamiana kuwa ni ndugu. Yani hata sielewi yani. Mjomba, anko aliongea na kudua. Mjomba wewe acha tu yani. Unajua binti sasa na mimba yangu ya wiki 3, alisema. Oh my God. Mjomba, hauko serious? Niko serious mjomba. Yani nimepagawa kichizi yani. Mjomba, bado nampenda mwanamke kimapenzi? Aliuliza. Da, hata sijui. Labda sielewi kwa kweli, alijibu Zedi, lakini simu yake iliita tena na alipoitazama hivi alikuwa bado ni binti anapiga. Zedi aliinuka taratibu na kutoka nje kwa ajili ya kumsikiliza mtoto huyo wa kike. Hello, aliongea baada ya kupokea simu. Halo Zedi, uko wapi? Aliuliza, halafu alikuwa na kwiki akionekana kama aliyelia na aliyekata tamaa kweli kweli. Niko Arusha Judy, nisingeweza kukaa hapo nyumbani, aliongea mtaalamu. Jamani, ina maana umeamua kuniacha mwenyewe huku Zedi? Alimuuliza. Ni aibu, naomba unisamehe Judy, naomba tuwe kama kaka na dada sasa hivi bwana, Zedi aliongea. Tuwe kaka na dada? Acha upumbavu wewe. Kagane melana na dada yake, aliongea kwa hasira. Ina maana wewe Judy unataka tufanyeje sasa? Mimi sielewi bana. Sawa, tuwe kaka na dada. Alikosa cha kuongea. Okay, nikuulize, hivi bado unatamani kuwa na mimi kwenye mahusiano? Alimuuliza binti. Utakalosema wewe ndio nitakalolifuata Zedi. Basi utoe hiyo mimba na tuendelee kuwa kama ndugu sasa. Zedi, mimi sitaki. Kama ndio hivyo basi sawa, nitailea mimba yangu mwenyewe. Maneno haya yalimfanya Zedi afadhaike na kumwonea huruma mtoto Judy, yaani hakuelewa kipi cha kufanya. Mbona kimya? Binti aliuliza. Kimya kwa sababu natafakari. Okay poa, endelea kutafakari. Kwa heri, alisema binti na kukata simu. Ilichukua takriban dakika nzima Zedi aliitumia kufikiria suala la mahusiano yake na binti, ndipo akaamua kumtumia meseji. Judy, naomba tuondoke twende Dar. Wakati naenda kutibiwa tutaishi kule milele na hatutarudi huku.
Judy alisoma ile SMS na kutafakari, ndipo akampa jibu kamili. Sawa, tutaenda, ila sina nauli ya kwenda Dar. Njoo mpaka Arusha leo. Tafadhali usimwage mtu yoyote, aliongea kwa kujiamini. Zedi aliondoka kutoka nje na kuingia ndani, ndipo alimkuta mjomba akinywa chai. Tayari shangazi alikuwa ameshafanya makeke akifungua kinywa. Mjomba alionekana mtu mwenye maisha swafi sana, lakini kamwe Zedi hakujua kitu anachokifanya, maana hadi asubuhi kabisa yupo nyumbani na pesa inaingia mno. Zedi alimtazama na ndipo alipomwomba amsaidie pesa kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Mjomba akamwambia haina shida, apange tu siku ya kuondoka kwenda huko Dar es Salaam. Kesho mjomba, nataka niondoke maana maisha haya yamenishinda kabisa, alisema mtaalamu. Sawa, subiri kwanza, baadaye utaenda mjini utajiandaa. Ulisema unahitaji shilingi ngapi? Aliuliza. Milioni 1 kila mwezi, lakini sijajua kuhusu kula na kulala. Usijali bwana, pesa ipo, aliongea kwa kiburi na kuinuka akaenda chumbani kwake. Zedi alibaki akijiuliza sana, hii ghafla ghafla tu jamaa kapata wapi pesa ya kutosha kiasi hicho? Na alikuwa akishangaa hata pale ndani kumebadilika, ni pazuri kuliko zamani. Hakika maisha ni safari, ametusua huyu jamaa, aliongea mtaalamu akiwa mwenyewe. Ghafla mjomba aliingia na kuketi. Zedi alimuita na Zedi alimgeuzia uso akatazamana. Uza madawa lakini usitumie, kwani ni hatari sana kwa afya, aliongea mjomba. Maneno ya kujiongeza tu ni kwamba bro yule mjomba tayari ni muuzaji wa madawa kulevya. Tutoke, alisema na kuinuka, alafu wakatoka nje na Zedi akamfuata. Judy alimaliza kujiandaa vyema na kutoka taratibu, maana Grace alikuwa uwanjani anatafuta angalau majani akawape mbuzi wake. Hii ilimpa fursa binti ya kuondoka vizuri kirahisi na kuelekea jijini Arusha. Alitembea kwa miguu kwa akiwa na begi lake mgongoni. Alipofika mbele kidogo alishtuka sana hadi akashindwa kutembea. Hii ilikuwa ni baada tu ya kukutana uso kwa uso na gari ya baba yake ikielekea kijijini kule. Alidua na kulishangaa gari lile, halafu likasimama naye akaanza kurudi nyuma. Milango miwili ya gari ile ikafunguliwa na kulia alishuka baba na kushoto alishuka Jumaa, ukipenda muite JJ. Umeona bana. Lakini upande wa Zedi pamoja na mjomba wake walienda mpaka Arusha mjini. Hata hivyo mjini kule mzee alijua fika kwamba kijana wake alikuwa ameibiwa kila kitu ndani. Nilikwambia achana na yule mzee wa Mbula, sio mtu mzuri. Ona sasa urafiki wenu umedumu kwa siku ngapi? Hebu tazama sasa hivi amekuchukulia kila kitu, amebaki empty kabisa, mjomba alisema. Ni kweli mjomba, lakini sikujua kama yuko hivyo, mtaalamu Zedi alimjibu. Okay, tuende kununulie nguo, alafu ukimaliza tuondoke tukakate tiketi. Please, ukienda da fanya biashara hata ya mikufu, itakusaidia sana, alisema mjomba. Usitumie tena madawa kulevya, ni kitu hatari sana kwa afya yako, alizidi kusema. Sawa sawa anko. Walienda mpaka katika duka moja lililokuwa likiuza nguo kali sana, alafu nguo zilikuwa ni ghali sana, hivyo kupelekea wao kununua nguo zaidi ya 300,000 na kuchomoka. Kiukweli mjomba alikuwa vizuri kiuchumi. Alafu ghafla simu ya mjomba ikaita. Kaka, nimekamata nilikuwa napeleka mzigo. Sasa nimeomba waongee na wewe, aliongea mtu aliyekuwa amepiga simu. Okay, mpe simu niongee naye, mjomba alisema na kusikiliza huku akitoka nje ya duka lile, na Zedi akamfuata nyuma. Halo, alisema. Halo ndugu, vipi? Mbona watumikisha vijana wadogo katika uuzaji wa madawa kulevya? Aliuliza mtu huyo. Tuma namba ya akaunti yako, kuna milioni 1 hapa, ila kijana mwache endelea safari yake, alisema na kukata simu, alafu akaanza kutembea tembea kuelekea katika duka jingine la viatu. Mjomba, aliita mtaalamu, niambie Zedi, kwa nini umejiingiza katika uuzaji wa madawa kulevya? Aliuliza. Kuna pesa sana Zedi, nataka nitengeneze milioni 100. Nikimaliza naachana biashara hii, najenga nyumba za kupangisha hapa mjini kama simizi. Mbona maisha yatanyoka tu? Alafu ujue madawa na pesa sana. Pale ndani na zaidi ya milioni 27. Alafu uko benki milioni 10 na kila siku na wakao kutengeneza milioni 3 mpaka 5. Mjomba. Mtaalam alishangaa sana maana hakujua kama maisha yanaamuaga kubadilika ghafla kiasi hicho. Hata hivyo, baada ya kumaliza kununua kila kitu na kukata tiketi, mtaalamu na mjomba wake aliamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari yake kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.
Ilifika saa 10 kamili jioni ndipo Zedi alipokumbuka kwamba alikuwa ana ahadi na binti ya kuja Arusha ili wajiandae pamoja na safari ya kuelekea Dar. Alitoa simu yake mfukoni kisha kumpigia mtoto wa kike. Simu iliita mpaka mwisho bila kupokelewa. Akajiuliza tatizo nini, ndipo akatulia kama dakika nzima hivi akiwaza na kushangaa simu yake imeita. Alikuwa anapiga JJ. Alipokea na kutulia kimya kumsikiliza JJ. Naona umempigia Judith, niko naye mimi na nimeshamchukua, usihangaike naye tena, alisema JJ na kukata simu. Zedi alijisikia vibaya sana, ndipo akaamua kutulia akijua alishazidiwa kete. Alitulia kama dakika 3 akamwandikia SMS JJ, usitoe mimba mzee, maana unaweza ukashangaa mnakufa wewe, yeye pamoja na mtesi wa Mbura, alisema mtaalamu kwa kujiamini kabisa. Kumbe muda ule JJ na mzee walipoenda kijijini kwa Estara waliamua kumchukua binti. Walichoma mafuta na kuenda naye barabara ya Kia, kisha wakanyosha mpaka huko Same ambako ndiko kulikuwa nyumbani kwa kina JJ. Sasa kwa nini umenileta kwa JJ? Binti aliuliza. Nimekuleta kwa sababu ninahitaji angalau uwe furaha yangu. Unajua mimi babako ameniambia kwamba nitafute njia yote nikuoe, aliongea. Sawa, lakini unajua kwamba nina mimba? Binti aliuliza. Hiyo tu nitaitoa, aliongea JJ. Utasubiri sana Juma, hauna busara hata kidogo. Kaa mbali na mimi, sihitaji mapenzi nawe hata kidogo. Kaa ukijua japo nimekuja kugundua kama mimi mtu wa mama yake Zedi, lakini kamwe sitoweza kumwacha. Anajua sana mapenzi yule, aliongea binti. Judith, JJ aliongea kwa hasira. Ulishawahi kusikia kumpiga chura teke ni kumrahisishia safari yake? Aliuliza. Hata usipojibu leo, kesho tutajua kwamba maneno haya yana maana gani, alimalizia sentensi. Muda huo mzee yeye alikuwa amesharudi Arusha na alikuwa ameketi kitandani kwake huku akiwa anasali. Kichwani mwake alijua kwamba yuko sahihi kutokana na mila na desturi za kwetu. Asingekubali kamwe ndugu aweze kushia mapenzi, hivyo aliamua kuwatenganisha kwa njia yoyote. Ikiwa ni mida ya saa 1 jioni ndipo mjomba alipoamua kumkabidhi pesa za safari na matibabu pamoja na matumizi mengine yatakayojitokeza kwa Zedi kipindi akienda Dar es Salaam. Ona bana. Zedi alishukuru sana na alimsifia sana mjomba wake, halafu aliwaza, haina haja ya kuondoka na binti. Kwa nini nikaishi na ndugu yangu kama mke? Atajua mwenye faini kwa aliko bwana, alisema mwamba, maana alikuwa hajui kwamba binti yupo sehemu gani. Walikula na walilala wote katika familia ile ya mjomba wake. Asubuhi saa 12 alishtuka mjomba kitandani, akaangalia sana kushtuka baada ya ukuta ni saa 12. Du, Zedi ameshachelewa. Mungu wangu. Aliongea na kushuka kitandani haraka haraka, maana jana yake walikuwa wamekata tiketi ya magari ya Arusha to Dar es Salaam saa 12:30 asubuhi. Mjomba alienda hadi katika chumba alichokuwa na Zedi, aligonga kwa nguvu. Zedi, Zedi! Aliita mara nyingi lakini Zedi hakuitika. Ilibidi mzee achukue jukumu la kufungua mlango wa chumba hicho, alafu akazama ndani kwa ajili ya kumwamsha Zedi. Zedi! Aliita, lakini kuangalia kitandani hamna mtu. Zedi! Aliita tena, alafu akaingia vizuri na kuangalia vizuri ndani, ndipo aliposhangaa katika chumba kile hakuna mtu kweli. Mabegi, viatu na nguo alivyomnunulia vyote havikuwepo pia. Ilibidi ashangae na kutoka nje kumtafuta. We Zedi! Aliongea kwa mshtuko kwa akijiuliza maswali kwamba Zedi ameenda wapi. Mjomba alirudi ndani na kuichukua simu yake kisha akampigia kuangalia kama anapatikana, lakini kupiga simu ya mwamba haipatikani. Vipi mume wangu, kwani Zedi hayupo? Mke wa mjomba aliulizia. Nashangaa yupo. Nimemtafuta kote lakini nashangaa simuoni. Atakuwa ameenda wapi? Au ameamua kwenda stendi peke yake akaona asitusumbue? Aliuliza. Mke wangu, tiketi mimi ndo ninayo. Sasa atakuwa chini anaondoka bila tiketi. Nafikiri mapenzi yanayomchanganya huyu. Mjomba alimalizia sentensi. Mjomba aliona haina haja ya kumsumbukia mtu, hivyo alijilaza kitandani na kuamua kumwacha. Usikute ile milioni 2 iliyompa ndio imemchanganya akajikuta tajiri. Maana kwa mtumiaji wa madawa hata wiki wala haimtoshi, alisema mjomba. Akiwa anaongea alipata wazo fulani, akashtuka kitandani na kwenda mpaka sehemu alipokuwa anahifadhi pesa zake. Usikute amenipiga, maana jana nilimwambia kwamba nina pesa nyingi sana ndani, aliongea mjomba na kufungua sehemu hiyo akatazama. Macho yalimtoka hasa, na alimtoka kwa sababu alishangaa mabunda kama 6 kati ya 15 hayakuwepo. Mungu wangu, aliongea kwa mshtuko. Mke naye alinuka kitandani kwa uoga na kumtazama mumewe. Vipi mume wangu? Aliuliza.
Mke wangu, zaidi ya milioni 7 hapa hazipo, aliongea mjomba kwa uoga huku machozi yakimlengalenga. Hauko serious mume wangu, alisema mkewe huku akisogea pale karibu na eneo wanapotumia kuhifadhi pesa zile. Njoo jione, alisema mume wake aliyeweka mikono kichwani na kurudi nyuma. Mke alipoona pale palivyowekwa pesa hakuamini, maana ni chumbani kwao na haikujulikana mtaalamu kaingia saa ngapi. Unaona bana, hakika anayekuibia ni yule mtu anayekujua vizuri. Ina maana ulimwamini mpaka ukampa siri kama pesa ziko hapa? Aliongea mkewe. Unamwamini kibaka? Mjomba kwa kuchanganyikiwa alitoka nje akiwa anakimbia. Alijua fika lazima akienda mpaka stendi anaweza akute jamaa bado hajaondoka. Alikimbia mpaka kituo cha bodaboda akapanda pikipiki huyo akasepa. Swali ni je, atamkuta stendi? Hebu ngoja tuone. Kumbe bwana, wakati wote ndani ya basi ya Happy National toka Arusha na kuelekea Dar, Zedi alikuwa ameketi katika siti ya tatu kutoka nyuma. Alikuwa akitabasamu huku akiwa amepakata begi lake na kulikumbatia kwa nguvu. Muda wote alionekana akiwa na furaha ya ajabu katika uso wake, maana alicheka na kutikisa kichwa kwa furaha. Walikuwa maeneo ya stendi kuu ya Mwanga mjini na gari ilisimama kwa ajili ya kuwapakia baadhi ya abiria ambao walikuwa wakisubiri gari hilo pale. Zedi aliita. "Oe, naomba soda," aliongea baada ya kuona baadhi ya vijana waliokuwa wameshikilia maboksi wakiuza vinywaji laini pamoja na vitafunwa kama vile chocolate, biscuit na tambi ama karanga na korosho. Korosho zilifungwa vizuri. "Soda gani kaka?" aliuliza muuzaji mmoja. Hiyo Fanta nyeusi hapo. Ni bukwe? Aliuliza. Ndio kaka, alisema muuzaji huku anaichomoa ile soda na kumpa mtaalamu. Nipe na karanga pakiti moja, aliongea na kumkabidhi noti ya shilingi 5,000. Kijana yule alifanya vile na kumpa karanga, ila kabla hajamaliza kumrudishia chenji, gari ilichomoka na kusepa. Haina shida, ni riziki yake hiyo bwana, aliwaza. Katika wale watu waliopanda ndani ya ile gari alipanda binti mmoja mrembo sana, na alikuwa ameachiwa siti yake pembeni mwa Zedi. Alienda moja kwa moja na kuketi. Kichwani alivalia hijabu na aliswali, kisha akainuka na kumsalimia mtaalamu. Mambo, aliongea binti huyo. Safi, kwema? Aliuliza. Kwema kakaangu, alijibu binti huyo na kuchukua simu yake kwenye pochi, alafu akaiwasha na kuandika SMS kwa mtu fulani. Safari iliendelea. Karibu dadangu, mtaalamu alisema akimkabidhi pakiti moja ya karanga. Binti yule akaipokea. Asante mwaya, aliongea na ukoa kidogo, maana alionekana mwenye mafua makali sana. Alichukua earphone na kuziweka masikioni, alafu akaanza kusikiliza nyimbo zake binafsi, japokuwa kwenye gari kulikuwa na mziki wa kutosha kabisa, tena na TV zaidi ya 6. Saa 6:30 gari ilikuwa katika hoteli moja jijini Tanga, ambapo walishuka kwa ajili ya kujisaidia na kula angalau chochote kwa muda ule. Zedi hakutaka kushuka kulingana na mzigo aliokuwa ameupakata katika mapaja yake. Sasa yule jirani yake yeye alikuwa anashuka. Samahani dada, hujaniambia jina lako, aliongea mtaalamu. Mimi naitwa Nisha, alisema mtaalamu. Okay Nisha, naomba uchukue hela alisema akimpa noti mbili za 10,000 10,000. Niletee nyama choma fanya juisi yoyote ile. Halafu pia wewe chukua chochote kile unachokitaka kula. Mimi sitaweza kushuka hapa mpaka urudi, aliongea mtaalamu. Sawa kaka, binti aliongea kwa furaha, maana mwenyewe alikuwa ameshapata ofa ya kwenda kula bure. Alitoka na kwenda katika vyoo vya hoteli ile. Alipomaliza alienda kuagiza nyama sahani mbili, alafu pia aliagiza juisi mbili, alafu baada ya dakika 5 tu alirudi ndani ya gari. Asante sana kaka, alisema binti huyo aliyekuwa anaitwa Nisha. Okay, usijali, mi hapa nimebana na mkojo, niangalizie huu mzigo hapa, dakika moja tu nikakojoe, sawa eh? Aliongea mtaalamu akiwa anainuka, akaweka lile begi juu ya siti na kujaribu kutoka. Alienda kukimbia na kukojoa. Binti alipoona jamaa ametoka alifikiri kwamba kwa nini jamaa analinda sana lile begi. Alisikia kitu kinamshawishi afungue begi na kutazama ndani. Alifungua begi taratibu na kuchungulia ndani kidogo, apofuke macho kwa shilingi alizoziona ndani ya begi lile. Mungu wangu, alisema binti kwa mshangao, maana kulikuwa na vibunda vikubwa vikubwa vya noti za shilingi 10,000 10,000 pamoja na 5,000 5,000 zilikuwa zimefungwa vyema kwa rubber band. Alifunga taratibu na kuweka vizuri, alafu akatulia huku akimsubiri jamaa arudi. Kweli Zedi alirudi na kulibeba, naye akaketi pale pale kwenye siti, alafu akamtazama binti usoni.
Binti naye akatabasamu na kumkabidhi nyama pamoja na juisi. Asante sana Nisha, nimekuwa mwepesi sasa, aliongea mtaalamu huku akifungua juisi na kupiga funda moja, alafu akaiweka sehemu inaposhika chupa nyuma ya seat iliyokuwa mbele yake. Alifunua kile chombo cha nyama akaanza kuzifinya kwa uhakika, alafu alitulia kimya. Binti akaanza uchokozi. Samahani kaka, mimi nimekutajia jina langu lakini la kwako bado sijalijua, aliongea mtoto wa kike. Ah, mimi naitwa Salim. Alimdanganya jina akiwa na sababu zake maalum. Okay, jina zuri sana, alisema huku akitabasamu. Huku da unaishi au kuna mtu namtembelea? Alimuuliza. Hapa nilipo naitwa da, sijai kufika kabla, lakini mtaalamu tuloji najua, maana sina sehemu ya kuishi huko, alisema mtaalamu. Au sawa, mimi mwanachuo nasoma UDSM na naenda kufungua leo kaka yangu, ila kule mimi na chumba nimepanga tu, alianza kujinadi binti. Oh, hongera sana, alisema. Asante, kwani umetokea wapi Salim? Binti alizidisha maswali maana alikuwa ameshaona mikwanja ya mtaalamu. Nimetoka Marangu huko, alidanganya tena. Oh, okay, alisema huku akitafakari. Wachaga wanajua kuzitafuta, aliwaza, maana hakujua yule kijana alikuwa anamdanganya. Laiti angejua kwamba jamaa hana hata undugu na Wachaga, yule ni Masawi wa huko Ngorongoro. Ndio sister, wewe umetokea wapi? Alimpachika swali. Mimi kwetu ni Usange huko milimani, ukitokea Mwanga, alisema. Oh, sawa, nimefurahi kukujua. Sasa safari ilivyokuwa inazidi kusogea ndipo mazoea yalipokuwa yanazidi kukua kati ya mtaalamu na binti, na ndipo usingizi ulimshika zaidi na hata akajikuta ameshaegemeza kichwa chake katika bega la mtaalamu Zedi. Zedi yeye usingizi haukuwepo, alikuwa ni muhimu maana alizoea mara nyingi kukesha. Hata hivyo binti alizidi kumlalia jamaa, anamwangalia tu. Mara akajigeuza na kujikuta ameshalala juu ya begi la mtaalamu alilokuwa amelipakata, hivyo matiti yakageukia juu. Zedi aliyatazama, mara hisia za ajabu zikamjia, akamwekea mkono juu ya maziwa yale. Binti akasikia raha, aliyapapasa mpaka mtu wa kike akashtuka usingizini na kumtazama. Jamaa alitabasamu, binti naye akatabasamu. Aha, oh, mbona hivyo sasa? Aliongea Nisha. Nini? Mtaalamu aliuliza. Wewe ulikuwa unafanyaje hapo? Alisema binti. Sijafanya chochote, alikana. Eti hujafanya chochote, muone vile. Wakati ulikuwa unanishikashika, unafikiri sijajua? Binti aliongea kwa sauti ya chini. Basi samahani, alisema mtaalamu. Usijali, binti alisema na kujilaza tena kwenye begi, halafu akafumba macho na kuacha maziwa juu. Mtaalamu alimtazama akijua mtoto wa kike ameshanogewa na mchezo. Watu kwenye gari waliwatazama tu wakahisi labda ni wapenzi. Sasa tunafanyaje Nisha? Aliuliza Zedi. Kuhusu nini tena jamani? Alisema binti na kuinuka na kumtazama Zedi usoni kwa sura iliyojikunja kidogo. Leo tunaweza kuwa wote? Aliuliza mtaalamu kijasiri kabisa, maana alijua pesa ipo. Umeshaanza wewe. Hapana Nisha, mimi niko serious kabisa. Nahitaji iwe hivyo please. Kama ni pesa nitakupa tu. Alitupa mistari ya kitajiri kabisa. Ngoja basi tukifika tuangalie inakuaje, aliongea Nisha. Sawa basi Nisha, alisema mtaalamu. Safari iliendelea Chalinze, Kibaha. Zedi alinunua maji akameza vidonge. Mlandizi mpaka Mbezi, na hao wakafika Ubungo na gari likapaki pembeni mwa gari aina ya Machame Safari. Tumefika, alisema Nisha. Oh, ndo hapa eti? Aliuliza mtaalamu. Ndio, tushuke basi, aliongea binti na kuinuka akaanza kutoka nje ya basi lile. Alipofika nje ya basi akamsubiri Zedi. Zedi naye alishuka na kumkuta binti amesimama anamsubiri. Walienda karibu na buti wakapokea mabegi yao kisha wakayashusha na kutembea tembea nje ya stendi, halafu wakasimama. Salim, Nisha aliita. Niambie, Zedi alimtazama binti. Sasa tunaenda kwangu au wapi? Alisema mtoto wa kike, maneno yaliyoonyesha kwamba amekubali kile alichokuwa ameombwa na mtaalamu. Nafikiri tuende loji kwanza. Nahisi ndio itakuwa nzuri na tutakuwa tuko huru kufanya chochote, alisema Zedi. Poa mwaya, ngoja nikuonyeshe sehemu, kuna loji nzuri sana, alisema binti huyo na kuinama akashika begi na kuanza kulivuta vitaili vyake. Zedi naye alivaa begi dogo kwa kuligeuza, yaani likakaa tumboni, maana lilikuwa na mawe sana. Alafu alishika lile alilonunuliwa na mjomba wake na kuanza kulivuta. Walitembea tembea mpaka mbele kidogo.
Alikitazama kiuno cha msichana yule kilivyokuwa kizunguka kila alipokuwa anapiga hatua. Alikimezea mate na kumsogelea akakishika, alafu wakavuka barabara huku wakiwa wameshikana viuno. Wezefania! Wezefania! Sauti ya ukali ilitoka nyuma. Zedi aligeuka haraka sana kujiuliza ni nani huyo aliyekuwa anamfahamu huko da. Kugeuka macho hivi, Judy huyu hapa. Judith, alisema kwa uoga. Ehe, mnaenda wapi? Mmeshikana viuno hivyo? Aliuliza Judith. Kusikia hivyo Nisha aligeuka na kutazama kinachoendelea. Kweli Nisha ni mzuri kama mara tatu hivi kwa Judith. Wewe ndo Zedi? Aliuliza Nisha, maana mwanzo si alidanganya jina. Aha, kumbe kisha ni mzuri ndio maana mpagawa naye. Aliongea mtoto wa kike huku akiwa anaangalia vibaya. Ina maana umefikaje huku wewe? Mbona mimi sielewi? Jana tulipanga mimi na wewe tunaenda wapi? Alimuuliza. Da, Zedi alijibu. Kwa hiyo hapa ni Mbeya nimefika sio? Aliuliza binti. Samahani, aliongea mtaalamu na kumwangalia binti. Okay, nendeni mkafanye chochote mnataka kwenda kukifanya. Kumbe una mwanamke mwingine si ndio? Salim, huyu ni nani? Aliuliza Nisha. Zedi akamtazama tu. Kumbe siku hizi anaitwa Salim eh? Aliongea Judy kwa kejeli huku akiwatazama juu mpaka chini. Nisha, samahani, huyu ni dada yangu. Shenzi wewe, mimi dada yako ukanipa mimba? Muogope Mungu, alisema binti kwa hasira huku akishika kiuno mkono mmoja na mwingine akashika tumbo lenye mimba isiyoonekana kwa sababu haijawa kubwa sana. Nisha kusikia masuala ya mimba na kadhalika, aliona pale hapa mfai. Alichukua begi lake na kuanza kulivuta kwenda kutafuta dadala za alikokuwa anaenda. Jamani, kwaherini, mimi simo huko eh, alisema na kuondoka haraka haraka. Zedi alibaki amedua, akabaki anamtazama tu mtoto wa mama yake bila kujua afanye nini. Judith, tunafanyaje hapa sasa? Mimi hata sielewi. Utaelewa tu, nimetoka kwa nilipokuwa. Na kwa kuwa Mungu hamtupi mja wake, basi wote tumeshuka wakati mmoja. Nimeuza simu 100,000 tu ili nipate nauli ya kuja huku. Sasa kumbe unakuja na mwanamke wako? Hapana Judith, nikutana naye tu hapo. Na stress nyingi kuhusiana na wewe. Nilitaka tu nikapunguze mawazo. Naomba unisamee. Okay, hapa niko na mambo mawili. Moja, nina njaa, natakiwa nile. Alafu nataka kujua nirudi nyumbani au unanisaidia? Alisema binti. Chakula umepata, lakini jambo lako la pili nataka uniambie wewe, tunafanyaje? Okay, mimi nasema hivi, nilipokujua sikujua kama wewe ndugu yangu. Nimekupa kila kitu. Sasa nataka undugu uishi hapa hapa. Nafikiri umenielewa. Alisema binti na kusogea akaenda kushika begi la jamaa na kuanza kuliburuza mwenyewe. Judith, Zedi aliita. Tukaleti. Binti alisema, lakini hakujua kimbembe kipo hapo kwenye suala la kulala na kilichomleta da jamaa ni matibabu. Alimfuata binti wakaenda hadi kwenye hoteli moja kubwa pale pale Ubungo. Aliagiza chakula cha maana wakaanza kula huku akipiga story. Judith, hapa dalo tunalala loji. Ila kesho kwa njia yoyote ile inabidi tuhakikishe kwamba tumepanga, maana kuna pesa nimekuja nayo hapa. Na pili, unatakiwa uingie kwenye biashara yote ile, ili kwa sababu mimi nitakuwa niko kwenye matibabu alafu sijui kama pesa itatosha hii. Kesho kutwa naenda kutafuta hicho kituo endapo ninajihisi kama afya yangu imekaa poa baada ya kutumia zile dawa, ila nitaenda tu kama vipi. Tatu, kesho kutwa naenda kutafuta hicho kituo japo ninajihisi kama afya yangu imekaa poa maana natumia zile dawa, ila nitaenda tu kama vipi. Okay, itakuwa sawa, aliongea mtoto wa kike. Walianza kula, wakaenda kutafuta chumba cha kulala watu hao wawili na kuoga vizuri, kisha wakapumzika muda ule ule. Kesho yake walitafuta chumba wakapata maeneo ya Kinondoni. Zedi alifanya utaratibu wa kulipia na kununua vitu vyote vya ndani akitumia zaidi ya milioni 1 kuweka geto sawa. Walihamia baada ya siku moja na kuanza kuishi. Baada ya siku tatu aliamua kutafuta kituo cha Back to Life, na alipokipata daktari alipima damu yake na akakuta jamaa hajaathirika sana, hivyo alitakiwa akae kituoni kwa mwezi mmoja tu ili kuhakikisha kwamba anamwepusha na kurudia kutumia madawa yale. Alifungiwa ndani kama mfungwa na kuanza kuhudumiwa na kufundishwa kisaikolojia, huku akimwacha mkewe nyumbani akilea mimba pamoja na kufanya biashara za nguo za watoto hapo hapo Kinondoni. Waliishi kama mume na mke bila kujali wao ni watoto mama mmoja, na hapo ndipo inagundulika kuwa mapenzi yana nguvu kweli kweli. Na hapo inatosha kusema kwamba ndio huo mwisho wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu, ambapo kibaka wetu ameshaacha ukibaka na sasa anaishi maisha yake mazuri.
Japo maajabu ya mapenzi ni kwamba anaishi na dada yake, yani dada yake upande wa mama wao wametoka tumbo moja na kuamua kuzaa watoto kutoka ndani ya viuno na matumbo yao. Ajabu kweli kweli. Basi huu ukiwa ndo mwisho, basi ndo mwanzo wa simulizi kali inayokwenda kwa jina la Maumivu. Maumivu yapi ambayo tunaongelea? Kuna maumivu ya mtu kaumia kupata ajali, kuna maumivu ya ugonjwa, lakini kuna maumivu ambayo yanatisha kweli kweli, ni maumivu ya mapenzi. Lakini swali itakuwa tunaongelea maumivu gani ndani ya simulizi hiyo? Usikose ndani ya SmixApp na pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix itakuwepo. Tutakuwa tukilindima kweli kweli kutokea pande hizi za studio za Simulizi Mix. Tukutane ndani ya hiyo simulizi inayokuja. Main Director Owen, heshima kwa Agen Berlis ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii, na pia kwa Simulizi Mix Entertainment ambao ndo waandaaji na wafadhili wakubwa wa kuandaliwa na kufikishiwa wewe simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Tukutane katika simulizi ijayo.